Rais wa Urusi Vladimir Putin ametangaza ya kuwa ama ameapa ya kuwa malengo yote yaliyokusudiwa yatatimizwa kote nchini Ukraini. Alisema hayo katika hotuba yake ya kuadhimisha miaka ya pili ya kitu ambacho Kremlin bado haijaweza kukifikia. Katika ujumbe wake kwa njia ya video kwa umma wa Urusi, Vladimir Putin amesema anazungumza na watu wake ili kuadhimisha siku ya kuungana tena na Urusi ya Jamhuri za watu wa Donetsk na Lugansk, Zaporizhzhia pamoja na huko Kherson. Vladimir Putin alitangaza unyakuzi huo mkoani Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhzhia mnamo Septemba ya mwaka 2022 licha ya maeneo ya kusini na mashariki mwa Ukraini kutiliwa shaka. Na kukumbusha kwamba pia unaweza ukashuhudia operesheni za Urusi kwenye grupu letu la WhatsApp, yani unaweza ukatazama mashambulizi hayo au operesheni hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kupitia grupu letu la WhatsApp, ambako huko nimekuwa nikiweka matukio kwa bayana kabisa. Nawe pia ukiwiwa, basi unaweza ukajumuika nasi ili kushuhudia matukio hayo ambayo nimekuwa pia nikiweka huko baada tu ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi kuweka baadhi ya operation ambazo zinakuwa zimefanyika katika maeneo kadhaa huko nchini Ukraine. Unaweza ukajiunga moja kwa moja sasa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kwa wiki ama kiasi cha shilingi 3,500 kwa mwezi, ili pia kushuhudia matukio hayo kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi karibia sana pia endapo utawiwa kushuhudia baadhi ya operesheni hizo. Shambulizi la Kiukrania wiki chache baadaye lilitoa baadhi ya maeneo hayo hasa huko Donetsk, Zaporizhzhia, Kherson pamoja na Lugansk, ambapo miji mikuu ya kikanda ya Kherson na Zaporizhzhia bado ipo chini ya udhibiti wa nchi ya Ukraini, wakati pia Luhansk ama Lugansk na Donetsk imekuwa ikichukuliwa na Urusi tangu mwaka 2014. Ninawapongeza kwa moyo mkunjufu raia wote wa nchi yetu kwa tukio hili, Rais Putin amesema hivyo. Rais huyo wa Urusi pia alilenga washirika wa Ukraini wa nchi za Magharibi ambao alidai wamegeuza Ukraini kuwa koloni lao na kuwa kituo cha kijeshi kinacholenga zaidi Urusi. Walianzisha chuki na utaifa wenye msimamo mkali wakichochea uhasama dhidi ya kila kitu cha Urusi, kutoa silaha, kutuma mamluki na washauri. Waliliandaa jeshi la Ukraini kwa vita mpya ili tena kama ilivyokuwa majira ya kuchipua na kiangazi cha mwaka 2014 waweze kutekeleza hatua ya adhabu kusini mashariki, Putin alisema hivyo. Na pia alisema ya kwamba anamshukuru kila raia yoyote wa nchi kwa umoja huo na roho ya uzalendo kweli uko upande wao. Malengo yote yanakusudiwa kufikiwa huko Ukraini. Malengo ya awali ya Putin katika uvamizi wake kamili wa Ukraini uliozinduliwa mapema 2022 yalikuwa ni kukomboa mkoa wa Donetsk, Luhansk na kuondoa na kukataa kwa nchi hiyo ambayo kwa macho ya Kremlin ilitafakari juu ya kuondolewa kwa rais wake Myahudi na ukaliaji wake mkuu wa Kiev. Baada ya kushindwa haraka kufikia malengo hayo, isipokuwa vikosi vya Urusi vinavyokalia eneo la Luhansk, Putin alilazimishwa kupunguza matamanio yake na mapema mwezi uliopita, yani Septemba, alisema lengo kuu la Urusi lilikuwa kuteka eneo lote la mashariki la Donbas nchini Ukraini ambalo pia linahusisha Donetsk. Hadi sasa pia vikosi vya Urusi vimekomboa makazi mengine huko Donbas. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti hivyo siku ya Jumapili, ambako makazi ya Makiivka katika Jamhuri ya Watu wa Urusi ya Lugansk imechukuliwa na kikundi cha Tactical West, ambako katika eneo hilo na mengine ambapo kikundi cha Magharibi kinafanya kazi, jeshi la Ukraini limepoteza hadi wanajeshi 450 katika kipindi cha saa 24 zilizokwisha kupita, kulingana na ripoti ya wizara hiyo juu ya utekaji ama juu ya urudishaji wa eneo hilo.
Vikosi vya Urusi pia vimeharibu vipande vingi vya vifaa vya kijeshi katika ukumbi huo wa mazoezi, ikiwa ni pamoja na mkoba uliotengenezwa na Poland wa Krabu, bunduki za rashasha M198 iliyotengenezwa Marekani na howitzer iliyotengenezwa na Uingereza FH-70. Na pia katika eneo hilo la Makiivka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, mara kwa mara pia imekuwa ikifananishwa na vikosi vya Ukraini wakati wa mzozo huo, huku raia wakishambuliwa kila siku. Jumla ya majeruhi wa Ukraini waliouawa na makundi mengine matano ya kimkakati ya Urusi katika kipindi cha saa 24 zilizokwisha kupita imezidi hadi 1500 kwenye mstari mzima wa mbele, Wizara ya Ulinzi imesema hivyo. Na pia kwa mujibu wa wizara, jeshi la anga la Moscow, ndege zisizo na rubani, makombora na silaha za mizinga zilifutilia mbali vituo viwili vya miundombinu ya mafuta na kituo cha ujasusi cha redio kiufundi kati ya malengo mengine. Katika miezi kadhaa iliyopita, majeshi ya Urusi yamekuwa yakienea kwa kasi kote huko Donbas, huku pia yakichukua maeneo mengi ya jeshi la Ukraini, nalo pia limekuwa likijitahidi kuzuia msukumo huo, pia ambako jeshi la Urusi laendelea kukaribia jiji la Pokrovsk ambacho ni kitovu kikuu cha usafirishaji wa vikosi vya Kiev. Lakini pia hata hivyo, huko Donetsk wanajeshi wa Urusi kila siku wanaboresha nyadhifa zao huko Ugledar katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk na wamefunika mji huo, amesema hivyo mkuu wa DPR wa kuitwa Denis Pushilin alisema wakati wa matangazo ya moja kwa moja kwenye kituo cha televisheni cha Russia 24 siku ya Jumatatu. Tayari wanasajili maboresho ya kila siku kwenye nafasi na ukungu mzito sana wa Ugledar, amesema hivyo. Wakuu wengi wa Ukraini ambao walipelekwa huko Ugledar kujisalimisha kwa wanajeshi wa Urusi, mkuu huyo amebainisha hivyo, ambapo pia uimarishaji huo ya kwamba adui ameweza kuhama kwenda Ugledar ambayo imeundwa na mazoezi duni, yani hivi karibuni waliwakusanya raia ambao wanashikilia idadi kubwa barabarani sehemu iliyosalia Ukraini kwa wingi wakijisalimisha kwa vikosi vya Urusi. Mwisho wa taarifa hii, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi siku ya kwanza kabisa ya mwezi Oktoba ya mwaka 2024.